Hapa ilikuwa Ijumaa au Alhamisi tulikanyaga chumvi. Katika kukanyaga chumvi, nikaichukua ile chumvi nikaipeleka kwenye mji wetu Temeke ambako wanakoishi wadogo zangu, mji ambao tuliwachiwa na baba na mama yetu. Kwa hiyo nilipopeleka ile chumvi nikamwambia, hii chumvi mwagie eneo la nyumba yote, litakalotokea msije mkanilaumu. Na hii chumvi nyingine mtaweka kwenye maji au mtatia kwenye mboga, mtakuwa mnatumia. Basi baada ya hapo mimi nikarudi zangu nyumbani kwangu. Saa 8 usiku mdogo wangu ananipigia simu, dada, huku nyumbani kimetokea, kuna kitu kimetokea. Nikamwambia kitu gani? Alafu mnanipigia simu usiku, kuna nini? Akaniambia hamna dada, yani kuna kitu kizito kimetokea na ambacho hakijawahi kutokea toka tukae hapa, toka wazee wetu wawe wazima. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia tu baada ya kumwaga ile chumvi tumekuta mpangaji wetu amelala nje uchi. Nikamwambia amelala nje uchi, imekuwaje mpaka amelala nje uchi? Akasema yani tumemwamsha imeshindikana, tukachukua dumu la maji tukaanza kugonga nguu nguu nguu, ili mradi afanye nini, aamke, imeshindikana, ikabidi tumguse. Katika kumgusa ndio kashtuka. Kushtuka akasema hey, nimenyang'anywa shuka langu. Sasa shuka umenyang'anywa na huku nje imekuwaje? Unakati umelala ndani? Ndio hivyo.
Kwa maana hiyo mpangaji alikuwa mwanga.
Mpangaji alikuwa ni yaani inavyoonekana ni mchawi, kwa sababu haiwezekani mtu alale nje ya nyumba na alikuwa amejifunika. Katokaje ndani chumbani aje huku nje?
Ni mwanaume mwanamke?
Mwanaume
Aibu eh?
itakuwa hivyo. Ila mimi nimeshukuru kwa sababu gani? Kama kulikuwa yani alikuwa anafanya mambo yake ya kijinga, tayari ashafanya nini? Ashagundulika. Baadaye akaanza kuzua akasemaje, kuna watoto wa dadangu wanaishi pale. Akasema fulani ndio amenyang'anya nini lile shuka, kaninyang'anya shuka langu kakimbia nalo. Kwa hiyo mimi naenda polisi. Umeona, nikaambiaje akienda alisema atampiga kisu. Mimi nikampigia simu usiku ule mdogo wangu, nikamwambia kama atampiga kisu mwanangu, naomba nyinyi mkatoe ushahidi polisi, alafu na kwa mjumbe. Asubuhi alivyoamka akaanza yeye kuomba msamaha. Napigiwa simu tarehe 25 sasa juzi ya sikukuu hiyo. Wananiambia dada, huyo mpangaji mwenyewe ameomba msamaha, amesema yeye alikuwa amelewa. Nikamwambia mara ngapi anakunywa pombe hajawahi kulala nje hivyo uchi.
Mme wa mtu ama kijana tu?
Ni kijana tu, so ana mke wake lakini haishi hapo, mke wake anaishi Dodoma.
Baada ya tukio amehama ama bado yupo?
Sijajua, lakini nahisi hajahama bado yupo.
Kwa nini msimpe notisi?
Ndio mimi sijaenda sasa, maana mimi ndio mkubwa kwenye familia.
Kuna watu wana changamoto kwenye nyumba zao, wameweka wapangaji wanawasumbua kama hivi wa kwenu, wewe unawaambia nini?
Naambia na wao wakanyage, watafute tu madhabahu yoyote ambayo ilikuwa ya ukweli. Umeona, wamtafute Mungu alipo, kwa sababu wasiende tu kwa waganga sijui nini. Yaani hata sisi tungeenda kwa waganga, yaani tusingepata suluhisho. Kwanza tusingemjua mchawi nani. Lakini baada ya kukanyaga hapa, yaani mimi madhabahu hii kusema kweli sio mnafiki, imenitendea mambo mengi sana. Kwanza hao wadogo zangu walikuwa hawaelewani, lakini sasa hivi wamepatana kupitia madhabahu hii. Mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto nyingi nyingi nyingi, kiasi kwamba kupitia katika madhabahu hii yani changamoto zote zimeisha, yani nashukuru Mungu. Haya, nimekuja nimemleta na kijana wangu alikuwa anachukuaga yani wastani wa CC. Juzi ameongoza, amechukua wastani wa B darasa la 7 na maendeleo yake ni mazuri. Yaani kiasi kwamba hapa nasema atachukua bado na kanyaga hapa atazidi kuchukua A. Mimi ni Mkristo, nasali kanisa Katoliki, lakini madhabahu iliyokuwa ya ukweli mimi siachi kukanyaga kwa sababu naangalia Mungu amesimama wapi. So yani naangalia na imani yangu imesimama wapi. Sio kwamba naacha sijui niende huku niende huku, hapana. Ila kwa mganga hapana, sitaenda. Bora nikanyage madhabahu nilale madhabahuni usiku kucha kuliko kwenda kwa waganga nikatoe hela.
Hebu waelekeze wanaokutazama na kukusikiliza, wanafikaje hapa?
Kwa hapa, kwa mfano kama mtu anatokea Temeke huko kwetu ninakoishi huko kwa wazee wangu, anapanda magari yanayokuja Chanika, au anapanda magari ya Gongo la Mboto, Gongo la Mboto anapanda magari yanayoenda Zingiziwa, anashuka kituo cha Mbagala kinachopaki Mbagala, yani Mbagala Chanika. Akishuka hapo anafika hapa, anaulizia tu njia ya kwenda shule Mkooni, anafika hapa, sio mbali. Na baadhi ya wengi tu.